Bure bure. Kijana. Anyeno muganga maelekezo. Hapa ndo kwao na dawa sasa. Kaa hapo kijana. Kaa usiogope.
Sawa mganga.
Usinengeneke, kaa vizuri.
Sawa mganga.
Nimekuona toka ulikotoka. Nimekuona unateseka.
Sawa.
Umetoka mbali sana.
Sasa mganga,
Nakusikiliza kijana.
mimi nimekuja hapa kwako.
Ndio.
Na hisi jambo ambalo uliniambia kwenda kufanya.
Nalifahamu kijana.
Otimbi.
Otimbilio.
Otimbi.
Otimbilio. Alafu mganga. Sasa mimi sitaki kabisa kuwa maskini.
Yes.
Maana umaskini ushanitesa sana. Hadi sasa hivi hapa nilipofikia, nataka niongezeke. Niwe tajiri ambao yani wanitambue watu Tanzania nzima.
Ngoja niongee na mizimu. Nisikilize inasemaje kuhusu kuongezewa mali. Sawa kijana.
Sawa mganga.
Sema otimbi.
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 Na timbilio. Otimbi.
Otimbi.
Na timbilio. Na timbi.
Na timbilio.
Ngoja.
Kijana, unataka utajiri?
Ndio.
Unataka mali? Yule dada yako ambaye uko naye nyumbani wa siku zote, naomba asitoke nje na asifanye mahusiano na mwanaume yoyote yule tofauti na wewe. Tunaelewana?
Ndio mganga.
Otimbi.
Otimbilio.
Otimbi.
Otimbilio. Lakini sasa mganga, yule ni mtu mzima.
Sawa.
Isitoshe ni dada yangu. Sasa anapotoka labda anaenda sokoni. Kwa hiyo unawezeje mganga kumzuia? Maana yule ni mtu mzima, kwa hiyo nitakuwa natembea naye au nitamzuia kiaje, labda kwa njia gani?
Nimekusikia. Sasa ngoja niongee na mizimu. Mizimu ya abakuru. Abakuru abakurungwa. Za kwa Makanyanga family.
Hapana. Wewe ni mtu mzima na yule ni mtoto mdogo tu, mtoto wa kike hawezi akakushinda.
Ndio mganga.
Hivyo basi namaanisha zingatia ninavyokuambia, na ukimruhusu akatoka nje utaharibu ndagu zote na utashuka chini.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Zingatia ninavyokuambia. Otimbi.
Otimbilio.
Hanifa.
Kaka, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Vipi, umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama.
Ah, umekula?
Nimekula.
Chakula kipo?
Kaka, chakula sijakubakishia. Nishadhani ukienda huko narudi jioni. Mbona tena sikubakishia chakula?
Ah. Sasa nina njaa hatari, maana kazini huko penyewe nimewahi kurudi, tumewahi kumaliza sana leo. Sasa nikaona Nije nile nyumbani. Unaweza ukaniandalia sasa?
Mboga hamna.
Mboga imeisha?
Eh.
Oh. Basi sawa.
Haya kaka, mimi ngoja niingie ndani.
Poa bana, ngoja mimi nipambane na hali yangu hapa.
Haya.
Dada. Unachat na nani bana? Maana naona unacheka cheka tu bana. Unachat na nani wewe?
Niko mtandaoni.
Mtandao ndio unacheka hivyo?
Eh.
Sawa. Kaa kidogo basi mdogo wangu tuongee.
Kaka amekataa.
Ewe, vipi? Amekataa?
Eh.
Oh, Juma amekataa kukupa kilo moja tu ya mchele.
Amesema kwamba anatudai hela nyingi, amekataa kunikopesha.
Ah, sasa au upike tu ugali nani? Kwani ina maana mboga ilikuwa imeisha kabisa?
Ungenyanyuka ukakaa ukanisikiliza mimi kaka yako bana.
Nasikiliza.
Ah, sasa unasikia? Kwani una njaa?
Mimi na njaa.
Sawa, hebu nani sasa, unasikia? Ah, kawashe tu moto, sawa? Ngoja mimi niangalie hapa cha kufanya.
Sasa niwashe moto nipike nini?
Ah, we kawashe moto bana, dogo we naye unakuwa mbishi basi. Kawashe tu moto, sawa?
Unajua dadangu, sasa ni muda tangu tufanye ile jambo, ni muda sasa umepita. Na unaona hizi mali ambazo tunazotumia hizi, tunavyoishi kwa raha, unaishi kwa kujisikia.
Nasikiliza.
Nahisi hamna kitu ambacho ili mali zetu ziendelee kudumu, inatakiwa turudie hilo jambo.
He? Hivyo unaona unachokiongea au unalopoka tu na bwabwaje bila mwelekeo?
Unasikia dadangu? Jaribu kunielewa hili jambo. Unajua inatakiwa turudie tena kufanya, maana tukifanya mali zetu zinazidi kudumu milele na milele.
Halo. Mama Amina. Samahani. Upo gengeni? Sawa. Sasa
Sifanyi kwa faida yangu mimi mwenyewe, bali tunafanya hivi kwa faida yetu sisi wote, mimi na dada yangu. Jaribu kunielewa, maana nimetoka kwa mganga ameniambia sana, yani amesisitiza sana. Haitakiwi kufanya mapenzi na mtu mwingine. Maana ukifanya mapenzi na mwanaume mwingine yoyote yule, tutazidi kuporomoka, mali zitaisha zote na utarudi kuwa mafukara tena kama awali.
nilisahau asubuhi nikatoka nyumbani pale, mdogo wangu nilimwacha bado amelala. Sasa nilijua nitawahi kurudi, lakini naona nimechelewa sana. Sasa naomba basi unipe msaada mmoja hapa. Nilikuwa naomba umpitishie mdogo wangu dagaa za 500 hapo, halafu na nyanya za 200. Nikitoka huku nitakupitishia hela yako hapo nyumbani. Hapana, najua unanidai 5,000 lakini naomba tufanye hivyo basi. Mama Amina sikiliza, siwezi kuvunja heshima kwa sababu ya 5,000. Ukiweka na hiyo itakuwa 5,700. Amini kabisa. Nikirudi jioni nitakupitishia hiyo hela yako. Mpitishie tu mdogo wangu hapo. Atakuwepo nyumbani. Sawa sawa. Fanya hivyo basi. Haya.
Mganga, unatamani turudi kwenye maisha ambayo tulikuwa nayo awali.
Hivi unajua nimechoka kuvumilia hofu zako. Eh? Kila siku naongea mambo yale yale. Kwanza mimi siko tayari kurudia tena huo ujinga. Tena ninachokuomba ni hivi, sitaki kusikia tena masikioni mwangu neno kama hilo kurudia kufanya upumbavu wako. Unanisikia eh? Kwanza ushanikera. Kwani wewe mtu gani sikuwa na huruma? Wewe binadamu au nyani? Ah. Ushanikera kwanza.
Mbona wanashindwa kunielewa? Hawa naona mimi nafanya kwa faida yangu mimi mwenyewe. Tunafanya kwa faida ya sisi sote, mimi na yeye. Hao ni maisha ambayo naishi sasa hivi, ni maisha mazuri tofauti na pale nyuma. Sasa tunaishi vizuri. Hapa analeta upuzi upuzi ambao una maana. Sasa kufanya nitafanya. Siwezi nikakubali tena niwe maskini. Ambako nimetoka, najua mateso ya umaskini. Siwezi nikafanya hivyo.
Halo. Shadu. Marahaba bana, mambo vipi?
Safi kabisa. Uko poa bwana kaka?
Bana mimi niko poa bana. Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ah, yanaenda vizuri bana. Habari za hapo nyumbani?
Bana tumshukuru Mungu bana.
Sawa kabisa.
Naona umenitenga sana rafiki yangu. Siku hizi hata simu hamna.
Ya kutenga, nilikuwa tuna mambo mengi. Unajua sasa nilikuwa na mambo mambo hapa katikati hapa sasa. Sasa ndio maana nikaona kwa kaka asije akafikiria vibaya.
Bana nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Sawa sawa. Sawa kabisa kaka.
Nimeshukuru sana. Mimi nipo nyumbani sasa hivi. Wewe uko wapi?
Ah, niko hapa sasa hapa, hebu ngoja nataka nije nikusalimie bana hapo, nilikuwa nataka kujua kama uko nyumbani, nije nikusalimie.
Kumbe unapitia hapa nyumbani?
Eh, napitia hapo.
Wai basi maana nilitaka nitoke kidogo. Kwa hiyo sasa ngoja nikusubiri.
Haya kaka.
Sawa sawa.
Ah, bwana kaka, nakuona bado umetulia.
Shari. Karibu bwana. Karibu tupo, karibu kiti.
Asante sana bana. Unaweza kukaa usikie bana.
Kaa bwana, kaa.
Wewe bana ni mkubwa.
Kaa bwana, kaa, usijali bwana, usijali.
Mambo yanaendaje bana?
Kaa rafiki yangu. Ngoja nilete kiti changu.
Sawa sawa. Bana.
Za majukumu bwana.
Isi ni nzuri.
Maisha yanaendaje?
Tupo bana, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Bana tupo hapa bwana.
Sawa kabisa.
Mambo magumu.
Mambo yametight kila kona. Bora nyie bwana, maana Mungu amewajalia kidogo.
Unajua nini?
Matulingane.
Unajua nini kaka?
Ndio.
Ni kawaida ila sio bado usije ukanifikiria vibaya kwa vile mimi nimenaniliu siku nyingi sana sikupigii simu.
Ah, kawaida majukumu. Ndio bana.
Kwa ndo hivyo bana, kwa mambo ya majukumu kama unavyojua sasa kazi ni nyingi zinaniandama hapa.
Ndio.
Kwa ndo maana wewe ila nimeona tu nikupigie nije nikusalimie rafiki yangu ila napita naenda.
Ase, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Napita naenda.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa kabisa.
Karibu sana. Ah, mdogo wangu yupo, alikuwepo huko. Anifa!
Ite bana sana.
Anifa! Sema kakuavua siku hizi.
Wewe?
Unajua watoto wa kike hawa. Watoto wa kike hawa. Njoo msalimie bwana kakako.
Sawa kabisa bwana kaka.
Vipi lakini wewe nani ndugu yako yupo?
Yupo bana.
Nilikutana naye pale dada yako bana, yani amenenepa vibaya.
Kawaida.
Ah, sa Anifa, kuna kaka yako hapa nilitaka kumsalimia. Amepita mara moja kutuona. Yeah.
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Sawa, mimi nimekaribia.
Haya, mimi niko kule jikoni.
Sawa, haina shida. Unaandaa neti?
Naandaa.
Haya, poa. Haya. Bana amekuwa mdogo wako.
Kakuwa huyo. Unajua watoto wa kike hawa.
Sawa kabisa, naona amekuwa.
Unajua bana, huyu mdogo wangu niliachiwa na wazazi wangu yani akiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo ndo maana napambana, yani nafanya kila namna nihakikishe mdogo wangu anapata furaha, anaishi vizuri.
Ni kweli?
Na kiukweli nampenda sana mdogo wangu, na huwa najisikia vibaya sana pale ninapomuona hana raha, hana amani. Kiukweli moyo wangu huwa najisikia vibaya sana. Yaani furaha yangu nikimuona yeye anafurahi.
Baby, lakini unajua baby vipi? Yaani kwa nijisikia raha sana nikiwa na wewe baby wangu.
Kweli Mai?
Yaani kweli kabisa.
Usije kuona unaniongopea hapa afu baadaye kuna mtu mwingine unampenda.
Hamna, sija kuongopa mimi.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Ila yani usije kuni yani usinidanganye ujue. Yaani nitaumia.
Hamna, mimi sio mdanganyifu, mimi sio mdanganyifu.
Siku nikijua mimi nitaumia kweli.
Unajua tena. Hamna baby, wewe ni wangu tu.
Kweli.
Kuna mtu mwingine zaidi yako. Nakupenda.
Asante.
Nataka juisi basi.
Mai, mbona mimi naingia ndani? Leo tu sema nimekuja tu haraka haraka kukuona.
Ah, vizuri ungeingia.
Sawa, mimi naingiaga.
Sasa unakuja unakomea nje.
Ni kweli bwana kaka.
Ndio.
Sasa kuja mimi nikuache.
Naondoka?
Naondoka.
Jamani. Mapema hivi kweli ndo kufika na kuondoka rafiki yangu hata kama.
Na wewe maki sasa hivi hapa nimepigiwa simu, kuna sehemu nawahi. Sasa hilo utanisamee.
Usijali, usijali. Najua majukumu yako kwa hiyo usijali, ndio.
Ya sasa bwana kaka. Vipi kuhusu kile kitu ambacho nakwambia kila siku? Kuhusu ile jambo ambalo wewe nakwambia.
Ndugu yangu, unajua kinacho nifunga au kinacho nibana zaidi. Sio kwamba nakaidi au sio kwamba nakataa au nakudharau. Hapana. Lakini nikifikiria bana, sisi malezi tuliolelewa tumekulia kwenye dini. Sasa dini na mambo ya imani tena za kishirikina, ndugu yangu, hizo ni imani za kishirikina. Sisi hatuwatambui waganga. Yaani hata kama wazazi wangu warudi duniani hata leo wakute kwamba mimi nina fikra za kwenda kwa waganga.
Unakuja unakomea nje kwa nini baby?
Hapana, mimi naingiaga. Sio kwamba eti siingiage. Naingiaga. Sema tu leo niko chapchapu, nimekuja kukuona Mungu umepata raha.
Unakomea nje kwa nini hata kufika nalo kwa maana baraka hamna?
Hapana bana, naomba unielewe.
Kweli.
Sawa, ninawahi. Baadaye naenda huko kuna wana kikundi pale wamenisubiri. Kwa dakika moja tu nitapiga faini.
Okay, haina shida. Kwa vile umesema unawahi, ngoja nikupe kwanza boda boda hapo ili kwanza boda boda hapa, si unajua bibi yangu hii hapa boda boda basi.
Asante babangu, nafurahi unavyonijali. Nakupenda.
Usijali.
Haya basi ngoja niende.
Alafu hichi kidogo dogo sana hichi kwangu, hizi pesa hizi ndogo kwangu mimi,
Sawa, sitataki kinatosha. Na furaha, nashukuru.
haina shida.
Aya, bye.
Sawa.
Bye.
Fresh.
Kuhusu hilo utanisamehe tu ndugu yangu, sipo tayari.
Nisikilize. Sitakuwa na mambo mengi sana kukuambia kwa sasa. Ila nahisi nishawahi kukuambia na unajua kila kitu. Kwa bana, ukitanguliza sijui Mungu sijui nini, utakufa maskini dogo. Utakufa maskini. Sijui unanielewa lakini wewe ni kaka yangu.
Unajua nini Shadu? Mimi ninachotambua hapa duniani kila mtu ana imani yake. Wewe una imani yako na mimi na imani yangu. Kwa hiyo wewe unaamini katika upande wako na mimi naamini katika upande wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri ibaki tu kwamba kila mtu abaki anaamini anachokiamini.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa ngoja mimi niende, tutawasiliana kwenye simu.
Ndiyo.
Sasa ngoja nikuangalie hata kama chochote kitu hapa.
Haina shida, haina shida. Karibu sana. Chochote kile.
Na nili tena si unajua. Tatumia bana hata kwa siku mbili tatu hivi.
Bwana, 20,000 ya kwangu yote.
Usijali, usijali, tuko pamoja lakini sawa.
Bwana, Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu.
Usijali, ni kawaida.
Mungu akusaidie sana.
Ni kawaida.
Uzidi kufanikiwa.
Usijali. Usijali, ni kawaida. Mimi naenda.
Hey.
Nitakupigia simu basi eti.
Bwana kaka, asante sana.
Bwana kaka, usijali.
Karibu sana, karibu tena.
Usijali kaka yangu.
Karibu tena. Hapa ni nyumbani kwenu bwana.
Usijali.
Muda wote ukijisikia karibu.
Usijali.
Sawa?
Usijali.
Karibu sana bwana.
Baadaye nitakupigia simu.
Asante. Asante sana bwana.
Haya poa.
Asante sana. Bwana wasalimie bwana.
Haya usijali.
Salimie ndugu yako bwana.
Amesalimiwa.
20,000. Kwani sina hata 100. Kwamba nikapunguze deni kweli? Chawa endelee kunidai kwanza. Hapa. Na kununua nyama kilo 1. Inabaki kilo 1 elfu ngapi? Kilo 1 8,000. Inabaki 2,000. Tununua mchele. Kesho kesho kutwa itatusogeza. Mungu amsaidie sana huyu jamaa kwa kweli. Amsaidia sana.
Unajua nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli unanipenda?
Wallahi hivi nakupenda.
Na urefu tunalingana kama babake.
Hadi rangi. I love you. Nakupenda. Nakupenda mpaka kena. Nakupenda miselewi. Nakupenda kweli maiwa. Kiuliza nakupa nini?
Mama.
Mwambie nakupa moyo wangu. Wewe tu. Nikilala nakuota wewe tu. Niko chini uje juu.
Subiri na mimi nikuimbie, sawa?
Niimbie basi baby. Basi.
Kila siku naumia na mawazo, wapi nitapata mchumba maishani wa kunifuta machozi, nije nisahau nilipopendwa zamani.
Baby wangu unajua kuimba?
Naona kama ngekewa toto zuri kuwa naye maishani, nachomwambia ananielewa. Cheza basi, cheza.
Naona kama ningekewa mtoto mzuri kuwa naye maishani.
Hey. Nakupenda mpenzi wangu kweli.
Nakupenda pia. Kweli tena.